VibrationTV, burudani masikioni pako.
Jana hapa niko na shabiki sugu wa timu ya Alliance the Force ambaye ni Mbosso. Kwenye mic ni JKG Professional Wakasose, nyuma kamera niko na Director Dos. Leo tuko na kujua mambo mengi kutoka kwa Mbosso, mmoja kati ya mashabiki sugu wa timu ya Alliance the Force. Inakuwaje bro?
Safi.
Uko poa?
Fresh.
Wewe damshi.
Ah, kawaida.
Naona furaha nyingi sana.
Ah, fresh blaza.
Naona furaha unazo nyingi sana.
Urudishe. Yeah, umejuaje?
Nimeiona.
Wewe una kitu wewe.
Lakini baada ya kuwa mmepigwa goli moja dakika za mwanzoni, nina maisha dakika 45, kabla dakika 45 mmepigwa goli moja. Ulikuwa kinyonge sana. Kwani ulikuwa kinyonge?
Blaza, ni lazima uwe kinyonge. Kwa mchezo ambao tulicheza na mchezo ambao ulicheza ASKU, lazima uwe kinyonge. Lakini Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa. Tumeiona goli. Na hivi na tumeona goli.
Kumbe
Mambo yameisha. ASKU amebaki.
ina maana hadi mpirani Mungu yupo.
Kaka. Ndio tafunga lemo.
Hadi mpirani Mungu yupo.
Kaka. Sali sana.
Tusali sana.
Tusali sana. Timu zetu tusali sana. Alliance na saliki. Kila mchezaji wa Alliance anasali. Ila nasikitika sana kuhusiana na Samuel Mrundi. Unajua Warundi bwana, hata kipindi cha wazee wetu Warundi alikuwa wafanyakazi wetu sana. Kwa hiyo Samuel najua ndio mechi yake ya mwisho kucheza tarehe 5 mwezi wa 12 anarejea anaenda Burundi.
Ana Mungu.
Na ndio maana alikuja anacheza mchezo, lazima afocus sana, ndio mechi yake ya mwisho.
Lakini unajua kwamba ASKU ana hela.
Asikuwa na hela, hana mchezo. Angekuwa na hela, angekuwa na mchezo, hiyo goli isingegombolewa shehe.
Unajua mpo moja moja.
Mwezi tumekomboa. Moja moja ndio subiria mapema.
Mechi imeisha.
Subiri kitoka shehe uone matokeo ya Alliance.
Ikaja kutokea mmefungwa bahati mbaya.
Umemjulia kubwani kwa Alliance.
Hamna.
Sasa
Kwa Alliance akifika mapema waga anachukua.
kaka,
Hana utani.
wajua ni mkali shehe.
Lakini kuna watu ambao walizungumzia Alliance the Force vibaya, mashabiki wa ASKU wanasema kwamba Alliance wanacheza na
Achana hao wanafiki, ni wapumbavu. Unaona mtu unaishi nyuma ya kambi. Yaani wale wanaishi mipakani mipakani kule. Kwa hiyo akili zao zote zinafikiria mtoto anaenda shamba, wanaenda porini kuinda samaki nini na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia vibaya sana ASKU, lakini ASKU acheze sana lakini hawezi mchezo wetu.
acheze sana ya Wisi.
Yaani anacheza sana lakini mchezo wetu hawezi.
Kwa hiyo ushindi tayari unaenda nyumbani
Kaka hivyo uone.
kama kawaida.
Kaka angalia malengo.
Basi neno
Angalia malengo kaka, goli ile pale. Oa, mmetuchukulia oa. Alliance de Force.
unajua mpaka mimi naishiwa. Sometimes kuna mtu mpaka naishiwa, nashinda niongee nini kwa sababu naona performance ya Alliance the Force dakika hizi hapa imekuwa ni performance ya ajabu kwa sababu ukiangalia dakika 45 za mwanzo walikuwa wanabebelewa sana, walikuwa na
Sana, hata sasa hivi wanatubebelea sana lakini mazingira sasa shi.
mazingira ya
Mazingira she wa Alliance ni kali she. Oa. Ila tumuombe Mungu sana.
wape vidonge vyao watu wa ASKU.
ASKU wapumbavu, ASKU hamna akili, wachezaji wote. Mimi ukiwa mrafiki na Mrundi na utakuwa Mrundi. Kwa hiyo Samuel anahamasisha wote, wachezaji wa ASKU wote ni Warundi.
Kwa unataka
Samuel ni msenge kama wasenge wengine. Samuel ni mfanyakazi wetu wa Kikongomani. Samuel kipindi kile mwanangu ashawahi kunifanyia kazi ya kufyatua tofali pale nyumbani.
basi, unajua mimi sipo huko. Unaposema kwamba ukiwa na rafiki na Mrundi naone ni Mrundi, unataka kumaanisha ile kauli ya mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mtoto nyoka ni nyoka shehe. Kwa hiyo ukitembea na Mrundi lazima uwe Mrundi. Kwa hiyo Warundi wote kaka wanaochezea kwenye timu za Wakongo.
Vipi? Acha tu discuss kuhusiana na mechi itakayofuata baada ya hii. Maana tunajua
Kaka mimi sishindwi. Nikipita hapa finali naenda kuchukua.
Moza yuko vizuri pamoja na Mchezo yuko vizuri.
Mozo kwangu ali alfabeti. Kirufi cha kwanza kinachoanza ni kirufi gani? Kwenye alfabeti achana nao, hawajalipia.
Sasa tusifike huko, unajua
Hawajalipia che.
hawajalipia tayari hao.
Hajaweka jela kuangalia mpira ni bure, akitaka na yeye hajakaa hapa mzee. Vipi?
Asante sana ndugu yangu kwa muda wako. Basi neno moja kwa mashabiki zako pamoja na mashabiki wote wa Alliance the Force. Neno moja la kuwapa moyo.
Jamani, Alliance tusikate tamaa, Alliance ni bingwa, Alliance ni igwe. Ni lazima tufike finali, sio ombi kumhamake.
Lazima mfike wapi?
Finali.
Lakini unakuwa na mashaka, jiamini basi.
Kaka mpira huu baba. Mtoto.
Jiamini bro. Asante sana ndugu yangu.
Asante.
Yeah. Oh.
Mimi bado sijaridhika, lakini nimeona kuna mashabiki wengi sana wana full vibe hapa upande wa Alliance the Force bana. Unajua time au mechi bado inaendelea. Naona hapa kuna shabiki kaka, kwaje?
Fresh.
Poa.
Niko poa.
Umejiamini, umejikubali ile kichizi.
Tena sawa, nionyeshe mwenyewe hapa.
Kumwita nani vile?
Kwa nini?
Kumwita nani jina lako na maana?
Jina langu ananitaka sikia ile okole kale siyo.
Sio nini tena mzee?
Sikia ile okole kale siyo.
Kwa nini umeamua kujiita jina kama hilo?
Yaani kwa Kiswahili wanaitaga eti babake wa uchi ambacho sio kwako wewe, ni chako wewe.
Lakini mbona nimesikia jina la kama Kaleso? Kaleso
Ele kale siyobe. Kaleso ni chupi.
Ah.
Yeah.
Asante sana. Oh, unaona kuna wauni wengi sana bwana. Kaka kwaje?
Mimi ndo kapteni kwanza.
Kapteni. Wakumwita nani vile? Sio mbaya boss, sio mbaya, sio mbaya. Wakumwita nani vile?
Mimi naitwa Chief aka Kijelo, ongea.
Chief aka Kijelo. Wewe umeamua kujiita Kijelo boss. Jelo ni hela ndefu sana au Ni vibration.
Gani? Eh?
Vibration.
Ya wapi?
Mtetemo. Kempu hapo hapo.
Au si?
Yeah.
Kiwanda chake kiko wapi hicho kiwanda bla?
Kiwanda chake kiko kinapatikana hapa pa Kempu na zone ya 6 hapa.
Ah, tuendelee.
Oa. Umesema unajiita Jero. Kwa nini umeamua kujiita Jero, Kijero?
Kijero ina maana nyingi au sio?
Ina maana gani?
Kwanza inaanza kwenye 50 mpaka inafikia kwenye kijero, ndo maana yake.
Hadi kwenye Kijero.
Eh.
Wewe kama shabiki wa Alliance the Force, umejisikiaje baada ya kuona ushindi unakuwa unaelekea elekea kama kwa ushindi fulani?
Mimi siwezi kujisikia vizuri kwa sababu yani hapa ni kama vile hatujacheza mpira.
Hatujacheza mpira.
Eh, yani hapa kama hatujacheza.
Hatujacheza.
Eh.
Lakini hapa naona kabla mashabiki inaonekana mmejipanga ile
Twaleka tata twaleka. Wewe ukatele ne baba sijui Kiswahili.
Wiki ya mimi tosto mwetapa.
Eh, baba yetu msipa Kiswahili ni kutukukeka baba. Yetu
Wayunga bili toka na mano matokeo mwa muona eno changa.
Tunasikia kwanza furaha sana lombakalwa wano bato batwangaisha manga. Kwa uone ketu kikosi takikuenea ndio ya bibi baba mwelewe. Kikosi ketu takikuenea lakini bato pika goli bwana, goli la sona manga lakini Mungu si asumani tushukuru nani?
Tushukuru ala wa Tabora wala tumeshinda vizuri
Sala wamona tunashukuru sana, tuko na furaha ntibile tuninyonga bini baba wasiwa ili tamalantu yani ni muyungu anu ntibile nakati tamalantu nile baba.
Lakini wiki benumule bato Alliance na bato Tabora bazoya mango mtu ili abapacha na pato china beni labda
Kuzina ngai
tuandike tu Mr. Hagachu.
Agachu.
Mr. Hagachu.
Na wewe brother? Lakini sura yako sio ngeni kama nilivyokuona kwenye timu moja ya Punye Comedy. Ulikuwa unatumia jina la Msoponyo labda.
Mimi tunya ala mimi Punye Comedian baba.
Mumwelewe tacho bana akili huno.
Mimi baba kweli niliendeka kule tunya ala Punye Comedian ni kwaka yako. Mimi ni sabiki tu hapa wali inaona nsipo yule baba wa shena ya baba. Mnisamee kwa hili. Mimi nilikuwa kuna nia Punye Comedian lakini mimi nilikuja kutumia ni sabiki wa Alliance.
Hivi baada ya ushindi mkiupata kwenye timu ya Alliance, nyinyi kama mashabiki sugu, ni kitu gani ambacho mtakachokipata kizuri ambacho kitawapa moyo?
Baba to sanji tamala de pro baba
La 4 3
La oh ya 3 oh 3
Oh 3 Ababa wike tote twende kombe betwe tocho chimbe nosi kambi na mavodaboda.
Ongole motena maosa.
Basi neno moja kwa wanaowatazama pamoja na mashabiki zenu pamoja na mashabiki ambao wanafuatia soka ya hapa katika
Ya muhimu nose baba bazidi omba la Alliance nose bazidi kuombela Alliance tushinde vizuri na tulale salama.
Na bazidi kutuangalia na bazidi kufuatilia hii TV jo ya bibi watu bafuatilie
Vibration TV, usisahau kuambia subscribe, like na comment.
Manifest TV bio ya bibi. Basi sahau kusubscribe na kucomment na kulike.
Asante sana.
Amen papa.
Basikose kusema kujai Tubombele, tusibombele ta.
Ababa tombelebo.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji kutoka Vibration TV, ulikuwa nami JKG Professional kwenye mic, ukasikia nyuma kamera niko na Director Dos. Na kama ni the first time, hakikisha umetembelea kwenye channel yetu pendwa Vibration TV, umesubscribe, like na comment, ili moja kati ya family members wa Vibration TV. Na sina mengi ya ziada, ciao. Tukutane mwakani.
Vibration TV, burudani masikioni pako.